Mimi naitwa Atugonza Samuel, ni afisa uhusiano wa Bodi ya Usajili wa Wabunifu Majengo na Wakadiriaji Majenzi. Tupo hapa, tumekuja na vitu mbalimbali ambayo vitahamasisha wananchi hususani kuhusu kazi zetu tunazozifanya. Tumekuja na mtaalamu ambaye atatoa maelezo kuhusu hivyo vitu vyote ambavyo tumekuja navyo, anaitwa Architect Mwamba Pantaleo. Lakini kabla sijamkabidhi ili aweze kutoa maelezo zaidi kuhusu hivi vitu ambavyo tumekuja nayo ambavyo vinaitwa kwa kitaalamu models na mambo mengine kuhusu bodi kwa ujumla, naomba nitangazie wananchi kwa ujumla wote ni kwamba ofisi zetu za makao makuu za Bodi ya Usajili wa Wabunifu Majengo na Wakadiriaji Majenzi zimehamia sasa hivi Dodoma. Tumehama kuanzia tarehe 23 mwezi wa 5 na kuendelea tutakuwa pa Dodoma, lakini ofisi ndogo bado imebaki pale Dar es Salaam, Tetex House ghorofa la pili. Kwa hiyo kwa hizo taarifa fupi, naomba rasmi nimkaribishe Architect Pantaleo Mwamba ili aweze kutuelewesha kiundani zaidi kazi za ubunifu majengo na wakadiriaji majenzi na mambo muhimu mengine mengine kuhusu jamii kuhamasishwa. Karibu Architect Pantaleo Mwamba.
Asante. Kwa kifupi, Bodi ya Usajili wa Wabunifu Majengo na Wakadiriaji Majenzi ni chombo cha serikali ambayo imepewa majukumu kuratibu utendaji wa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi na taaluma ambazo zinashabihiana. Sasa kazi kubwa ambayo main function ya bodi na yenyewe ni katika kusajili na kukagua, tunasema inspection and registration. Sasa inawasajili wale wabunifu majengo na kuwasimamia utendaji wao pamoja na makampuni yao. Sasa hapa katika banda hili, pamoja na kutoa elimu, hivi vitu ambavyo tumeambatana navyo sio shughuli kubwa sana ya bodi. Hizi ni kwa ajili ya kutoa elimu. Bodi haihusiki na kutengeneza michoro. Bodi haihusiki na kutengeneza models. Hizi ni kazi za wanafunzi ambazo tumekuja kwa ajili ya maonyesho kuinspire watu wengine kwamba ili kuja kuwa mbunifu majengo lazima upitie huku na huku na kule ili ufike katika hatua hii. Kwa hiyo ukija kwenye banda letu tutakupa elimu jinsi ya kuanza kutafuta ramani, kupata idea kwanza ya kile ulichokuwa nacho, kuwa transferred katika ramani, tukupatie elimu kwa nini unatakiwa ujenge kwa kufuata utaratibu na jinsi gani ya kumpata huyo mtaalamu. Umeona? Kwa hiyo wito wetu tunaomba wananchi waje kwa wingi, waje kupata elimu.